Kundi la Kipalestina la msimamo mkali la Hamas limetoa wito wa kuanzishwa harakati za kupinga na kutaka mageuzi dhidi ya Israel baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuitambua rasmi Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel. Hatua ya Trump imezusha shutuma kali kutoka kote ulimwenguni. Kumekuwa na maandamano ya hapa na pale katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa Gaza na Ukingo wa Magharibi. Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan amesema leo kuwa baadhi ya maelezo ya mkataba wa Lausanne ambao uliweka mipaka ya Uturuki na jirani zake hayaeleweki na kuwa suluhisho la kudumu kwa masuala ya bahari ya Aegean na Cyprus linahitajika. Erdogan yuko Ugiriki ikiwa ni ziara ya kwanza kuwahi kufanywa na rais wa Uturuki nchini Ugiriki katika miaka 65. Mwanasheria mkuu wa Kenya Githu Muigai ameonya kuwa hatua ya upinzani ya kumwapisha kiongozi wake Raila Odinga wiki ijayo tarehe 12 kupinga uchaguzi wa karibuni litakuwa kosa la uhaini. Muigai ameonya kwamba taasisi zilizoundwa na kundi la Raila kama vile bunge la wananchi sio halali na zinakwenda kinyume cha sheria, akiongeza kuwa huenda kukachukuliwa hatua kali za kisheria. Wahamiaji 400 wamerejeshwa nchini Nigeria kutokea Libya. Wahamiaji wengi wa Kiafrika wanapitia mateso na kuuzwa kama watumwa nchini Libya, hatua ambayo imelaaniwa na jamii ya kimataifa. Umoja wa Afrika unapanga kuwaondoa nchini humo watu 20,000 katika wiki 6 zijazo. Na watu wa jamii ya Musahar katika jimbo la Bihar kaskazini mwa India wanapenda sana mlo wa panya choma. Eneo hilo ambalo ndilo maskini zaidi nchini India linakabiliwa na hali ngumu ya maisha pamoja na ugonjwa wa ukoma. Hali hiyo inawafanya wakazi kuwinda panya na vyura kwa ajili ya kujitengenezea kitoweo.